Tulisha ajiri, tulisha invite watu, utaangalia saa 5 mpaka saa 7 hauna activity mkuu.
Dada. Nafikiri mkuu, tuendelee sasa. Karibu mtazamaji wa Clouds TV, tuendelee na kipindi chetu cha Clouds 360, na kama ambavyo umeweza kupata maarifa kutokana na kilimo biashara, ambapo mwenzetu Kija Yunus alikuwa hapa na wadada hao wawili, hapana shaka umepata maarifa na kuweza kujua namna ambavyo kilimo kinalipa kwa hivi sasa.
Kesho kuanzia saa 5 mpaka saa 7.
Sasa huu ni wakati wa kuzungumzia masuala ya afya, kwa sababu huwezi kuwa na biashara yoyote kama hiyo ya kilimo, lakini afya yako ni mgogoro. Kwa hiyo katika sekta ya afya tuzungumzie masuala ambayo yanamhusu mama na mtoto, na hapa hii leo tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert Chalamila, ambaye pia ameongozana na Bwana Bryson Loti Kiwelu ambaye ni medical officer in charge pale katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Kwa wengi ambao mnaifahamu hospitali ya Amana ni hospitali kongwe ambayo imekuwepo tangu miaka ya 70, tuseme tu miaka michache baada ya uhuru, na imekuwa ikihudumia katika idara tofauti tofauti, lakini hasa zaidi tukiongelea hii leo tunazungumzia ishu ya mama na mtoto, lakini hasa kuhusiana na watoto ambao wanazaliwa katika hospitali hiyo ya Amana, lakini wale wasaidizi ambao wanakuwepo pale, aidha ni mama au wasaidizi wengine, kuhakikisha kwamba watoto wale wanakuwa katika afya nzuri kabisa na kuondoa zile takwimu mbaya za vifo vya watoto wachanga. Sasa kwa majina ambayo nimewatajia hapo ni kwamba tunakwenda kuangalia namna gani ya kuboresha mazingira ya hospitali ya Amana ambayo kiukweli imekuwa ni kimbilio la wengi sana miaka na miaka. Tukianza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza karibu sana, na tunashukuru kwamba umeguswa kwa hili na wewe ndo mwenye Dar es Salaam yako na Amana iko ndani ya Dar es Salaam.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Asante sana, asante sana. Ndio,
Vipi namna ambavyo unaifahamu tu Amana Hospital kwa uzoefu wako na jinsi ambavyo inafanya kazi, nini ambacho kinakupa picha haraka haraka kwa mahitaji ya sasa?
ndio. Nashukuru sana. Kwanza kama ambavyo umekushazungumza, nikiri kwamba hospitali ya Amana imeanzishwa mwaka 1954 kwa mahitaji tangu kipindi cha ukoloni, na ndio hospitali pekee ambayo imefanya kazi kubwa sana kama senta kubwa sana ya wale majeruhi wote kipindi cha upiganiaji wa uhuru. Lakini hospitali hii ya Amana kama nilivyosema, kwanza ilizinduliwa wakati huo na ndugu yetu Sir Edward miaka mingi sana, almost tunaweza tukasema miaka 70 mpaka sasa inaweza ikawa hospitali hiyo ni kongwe. Kwa hiyo ni hospitali ambayo ilikuwa ni inahudumia watu wachache na ambayo kwa sasa bado ipo center. Sasa utakumbuka mwaka 2022 ilifanyika sensa na ambayo Dar es Salaam ilionekana ina zaidi ya watu milioni 5.300,000. Katika watu zaidi ya milioni 5.300,000 utakumbuka kwamba tuna hospitali za rufaa ambazo hapa kwetu Dar es Salaam tuna hospitali ya Temeke, tuna hospitali ya Amana, tuna hospitali ya Mwananyamala. Kabla hujafika hospitali hizi sasa za Muhimbili, Moi pamoja na hospitali zinginezo kama za JKCI pamoja na Ocean Road. Sasa hospitali hii ya Amana kwa sasa ni hospitali ambayo inahitaji, ina demand. Ina demand moja, inahitaji kuongezewa uwezo wa kitabibu kwa maana moja, uwezo wa kimajengo kwa maana physical infrastructures zake. Lakini mbili, tunahitaji uwezo mkubwa wa madaktari ili sasa huduma zinazopatikana Muhimbili au zinazopatikana Moi kwa maana ambazo zinapatikana huko sasa zianze kupatikana kwa haraka sana pia pale Amana.
Amana.
Lengo ni kupunguza wimbi kubwa la wagonjwa ambao wanaweza kupatikana kwenye hospitali hizi za Muhimbili. Sasa huduma hizo zikipatikana kwenye hospitali kama za Amana, hospitali kama za Mwananyamala, hospitali kama za Temeke, zitasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwarahisishia watu wengi kuto kufika kule Muhimbili. Sasa nini kifanyike? Ndio leo nimekuja Dr. Kiwelu kwa maana sasa tuwe na mikakati ya pamoja.
Naam.
Pamoja na kwamba tayari kuna fedha nyingi ambazo zimekushawekwa mwaka fedha 22/23 kuna fedha zaidi ya bilioni 8 ambazo zimewekwa kwa ajili ya kupata CT scan, kwa ajili ya kupata digital x-ray, kwa ajili ya kupata vitu vingine vingi ambavyo vitahuisha zile huduma kongwe. Na kwa kifupi sana ni kwamba hospitali hii tangu mwanzo ilipoanzishwa, kama nakumbuka miaka 1980 wakati wa janga la mwanzo kabisa la masuala ya ukimwi, hospitali ya Amana ndio iliyokuwa senta kubwa sana kwa ajili sasa ya kutibu watu hawa kwa haraka. Lakini baadaye ikaja tena kuanzishwa wakati wa gender based violence. Hapa tena kulikuja kuwekwa kituo kikubwa sana ambacho tunasema ni one center gender based violence. Ni karibu miaka 2003. Kwa hiyo pale inapokaa ni kituo kikubwa sana cha masuala hayo. Lakini tena kama unakumbuka mwaka 2020 wakati wa kupigana na janga la corona, pale ndio kilikuwa tena kituo kikubwa sana tena cha masuala kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kimekuwa ni kituo kimbilio ambacho sasa kinahitaji kuboreshwa kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tumepata nguvu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan karibu zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kuboresha hiyo miundombinu. Lakini tukasema hapana, sasa tunahitaji kutoka tueleze Watanzania mipango na mikakati hii ili sasa tusaidiane kwa pamoja. Lengo letu ni kutafuta fedha si nyingi sana, lakini ni zaidi ya bilioni 3 ambazo zinaweza zikasaidia sasa kuboresha baadhi ya miundombinu itakayosaidia, moja, kupata afya nzuri ya mama na mtoto, kwa sababu msingi mkubwa wa kizazi cha leo ni mama na mtoto.
Ndio. Ni kweli.
Kwa maana mama tazaa, mtoto ndio kiongozi, mtoto ndiye mtu, mtoto ndiye human capital ya baadaye. Kwa hiyo unaposema umefanya succession plan ya maendeleo, ni pamoja na kuwa na kizazi cha watoto kitakachopata elimu bora, tiba bora, chakula bora kama ambavyo umesema, masuala ya kilimo na masuala mengineyo yanayoambatana na hayo. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndivyo anavyoifahamu Amana na demand yake kwa sasa.
Okay, nakushukuru sana. Na ukiwa unazungumzia yote hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba taarifa zilizopo ni kwamba uzinduzi wa kampeni ya hisani ya kuokoa maisha na mama na mtoto njiti amefanyika tarehe 5 mwezi wa 7. Leo ni tarehe ngapi Bwana Kiwelu?
Leo ni tarehe 4.
Leo tarehe 4.
Ndio.
Tunazungumzia ni kesho sasa uzinduzi, au sio bwana?
Ndio.
Mtanisahisha hapo baadaye. Lakini kimsingi tukumbushane kidogo, kuna kipindi hospitali ya Amana ili trend sana katika mitandao ya kijamii, hasa baada ya yule mama ambaye alikuwa anajitolea kuwakumbatia wale watoto njiti, na hatimaye Mheshimiwa Rais akaguswa na kile kitu mpaka akatoa nafasi kwamba huyu mama aweze kuajiriwa.
Ndio.
Kama sikosei alikuwa anaitwa Zainab, kitu kama hicho kama sikosei. Lakini sasa twende moja kwa moja kwa Dr. Kiwelu, kwa sababu alikuwa anazungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vitu ambavyo ni dhahiri na historia inaonyesha hivyo, na baadhi ya matukio ambayo ameyazungumza yanaonyesha namna ambavyo demand inazidi kuwa kubwa katika hospitali ya Amana.
Naam.
Sasa wewe ndio in charge Dr.
Ndio.
Kiwelu, na uko pale ndani, hebu tupitishe tu kwa nini ambacho tunaweza tukakiona kwa haraka haraka, ni hali halisi ya sasa kwa mle ndani ikoje?
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa jinsi ambavyo umetupokea, na namshukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo ameelezea Amana kwa mapana, japokuwa amekuwa mkuu wa Dar es Salaam kwa muda ambao sio mrefu sana. Na kama ulivyosema ni kweli kwamba Amana ni, mkuu wa mkoa alivyosema, ni kimbilio la watu wengi. Na pale Amana kwa sasa baada ya serikali kufanya uwekezaji mkubwa sana kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuweka mashine za CT scan, digital x-ray, huduma za kusafisha figo kwa watu wenye matatizo ya figo, na pia kuboresha kitengo cha kina mama. Tumeona mwitikio mkubwa sana wa wananchi kufuata huduma katika hospitali yetu. Mwitikio huo umeambatana na ongezeko sasa la mahitaji, na hii ikatupelekea sisi kuongeza idadi ya madaktari bingwa wa kina mama. Sasa tunao madaktari bingwa 5. Lakini kwa bahati mbaya sana huwezi kutanua miundombinu kwa haraka sana. Kwa sababu mwanzoni lilipojengwa yale majengo, kwa mfano majengo ya watoto wachanga, ilijengwa yenye uwezo wa kubeba watoto 80 wa vitanda vidogo vidogo ambao analala mtoto mmoja, na vitanda visita kwa ajili ya watoto ambaye analala na mama yake. Hapa kulingana na mahitaji ya sasa, Amana inajitahidi kufanya vizuri, wananchi wanapokea, serikali imewekeza, wamama wengi wanaamua kuja kujifungulia Amana. Kwanza kwa sababu inafikika kwa urahisi kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pale akipanda basi moja tu anafika Amana. Matokeo yake sasa, kuna wakati inafika hasa kipindi ambacho uzazi unakuwa ni mwingi sana kwa ajili ya Dar es Salaam, ambapo ni mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4. Kipindi kama hicho inafika mahali tuna vitanda 80, lakini kuna wakati wanafika watoto 100. Wauguzi wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanahudumia wale watoto, lakini kuna wakati wanaona sasa ni ngumu kuweza kuhudumia wote. Wakaja na ufumbuzi. Sasa kuna watoto wale ambao mama zao wako pale wanawanyonyesha, wanakaa chini wanapata kunyonyesha. Lakini wako wale ambao wametelekezwa na wazazi wao au wamefiwa na wazazi wao au wameokotwa. Wanapofika watoto kama wale, ilikuwa ni jukumu la wauguzi kuwakumbatia, hasa wale ambao wana uzito pungufu na kuwanyonyesha.
Ndio.
Wakaona wajiongeze kidogo, waone namna gani wanaweza kuishirikisha jamii iweze kushiriki. Ndio Bi Mariam akajitolea kwamba na yeye anaomba atoe mchango wake na sadaka yake kuwakumbatia wale ambao hawana wazazi. Na amefanya kazi hiyo vizuri sana. Lakini tukashukuru kwamba Mheshimiwa Rais aliguswa na wote wenye mapenzi mema wakaja kutuunga mkono. Lakini pia wakasema kama miundombinu hii ni michache, na sisi tafiti za ndani zinaonyesha kabisa kwamba mtoto akilala na mama yake akikumbatiwa, mama ni pia ni daktari, anaweza kuona mtoto amebadilika, akamjulisha muuguzi au daktari kwamba naona mwanangu amebadilika, tofauti na mtoto ambaye amelala mwenyewe peke yake, akibadilika mpaka mashine iseme, na kama mashine ina changamoto kidogo, unaweza kupoteza mtoto yule. Tumefanya tafiti za ndani, tumeona kabisa ya kwamba mtoto anavyokaa na mama au mlezi, nafasi ya kupona ni kubwa. Kwa tafiti wa ndani umeonyesha kwamba mtoto ambaye analala na mama yake, wale walolala na mama zao kwa kipindi cha miezi 6, ni 3% tu waliofariki, waliopoteza maisha. Lakini wale ambao wanalala peke yao ni asilimia karibu 11. Kuonyesha kwamba sasa kuna utalazima wa kuongeza miundombinu ya kuwezesha mama na mtoto mchanga walale Sehemu moja.
Kwa sababu riski imepungua.
Riski imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulipomueleza jambo hili, kwa sababu amekuwa karibu sana na sekta ya afya, akasema hili hapa kuna jambo la kufanya. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nitahakikisha kwamba lile linatakiwa lifanywe kumuunga mkono Mheshimiwa Rais litafanyika kwa wakati ili mambo yaweze kwenda sawa.
Okay. Sawa sawa. Sasa tumepata picha halisi. Lakini kimsingi hapa tunachokiongelea, ndugu rafiki na mdau wa Clouds TV, hasa Clouds 360, ni namna ambavyo hospitali, mimi nilivyochukulia ni kwamba sasa demand na supply vinakuwa vinakinzana, kwamba mahitaji au uhitaji ni mkubwa zaidi.
Kabisa kabisa.
Ukiangalia zone ambapo jinsi ilivyokuwa located hospitali ya Amana, unaona kabisa kwamba unavyoelekea kaskazini, unavyoelekea kusini mwa Ilala, bado uhitaji ni mkubwa sana. Lakini kingine ambacho nimekigundua Dr. Kiwelu pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni trust waliokuwa nayo mama wengi wajawazito, kwamba anaona akienda kujifungulia Amana atatoka na mtoto, mtoto atatoka salama na yeye atatoka salama.
Kabisa kabisa.
Trust ni kitu muhimu sana katika afya, na ndio maana pengine unaweza ukaenda kwenye zahanati ya mdogo tu, lakini yule ambaye anatoa huduma ukawa una trust naye ukapona haraka. Sasa hapa tuende issue hiyo moja kwa moja, kwa sababu picha halisi tushaipata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaanzia wapi? Maanake kinachofika hapa sasa ni pesa, ili kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakaa vizuri na huduma zinaendelea kutolewa vizuri.
Ndio. Ndio. Tumefika hapa Clouds ili kuongea na Watanzania kupitia TV hii kubwa na ambayo watu wanaiamini sana. Jambo la kwanza, kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 5, tutazindua sasa safari moja kwa moja inayoelekea kwenye kupatikana kwa fedha.
Naam.
Kwa maana kesho tutakuwa na tukio la uzinduzi wa mpango huu pale Amana Hospital, ambalo sasa napo tutakutana na wadau kadhaa wakiwemo wachache ambao walishawahi kuchangia hospitali yetu. Moja ni mkurugenzi wa kampuni ya Camel ambaye yeye alishawahi kujenga jengo Balka ambalo jengo lile sasa halikufika mwisho. Kwa kesho tutakuwa naye kama mdau mmoja ambaye atawahamasisha wengineo ili nao waweze kushiriki katika baraka hii kubwa. Lakini kesho tutazungumza pia na vyombo vya habari vingi kwamba sasa tunaianza safari ya kuelekea tarehe 31 mwezi wa 8 2024 ambayo ndio itakuwa kilele cha siku ya uchangiaji au ni harambee ambayo itafanyika pale Mlimani City tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Ndio.
Na tunategemea, tumekwisha omba viongozi wakuu wetu waweze kuwa wageni rasmi siku hiyo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumejibiwa, maana yake tutakuja tena Clouds na kuwaeleza kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa ni makamu wa rais, atakuwa ni waziri mkuu, naibu waziri mkuu au vinginevyo. Na yote haya tutafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ambayo inaongozwa na ndugu yetu Ummy Mwalimu, na kwamba mipango yote hii sasa itahitimishwa kama nilivyokushasema tarehe 31 ya mwezi wa 8, na tayari barua kwa wadau mahususi tumekwisha pelekea ili siku hiyo iwe ni kilele cha kwamba sasa tumefanikiwa kuwa na shilingi ngapi na nini tuanze ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Sambamba na hili ni kwamba hospitali ya Amana peke yake bado nayo haitatosha kama ambavyo nimekushasema awali. Kwa hiyo juhudi ambazo Mheshimiwa Rais amekushazifanya ni pamoja na ukanda wa Mbagala nao kuwa na hospitali kubwa, na ambapo tayari amekushatoa bilioni 10 kwa ajili ya kuanza kujenga hospitali pale Zakhem ambayo itahudumia watu kutoka Mbande, watu kutoka Msumbiji, watu kutoka ule upande tunataka Msumbiji, ule upande wa upande wa Ilala sasa tunaweza tukasema, kuja tena mpaka upande wa Chamanzi, upande wa Zakhem mwenyewe, wote wale watakuja kupata huduma hapo.
Ndio.
Lakini pia alikuwa amekushaeleza kwamba kwa halmashauri zitakazokusanya vizuri fedha, nataka fedha zile zinazozidi zikaboreshe zaidi sekta ya afya. Kwa kinachofanyika sasa, jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Ilala wamekusanya zaidi ya kile kilichokuwa kimekusudiwa.
Ndio.
Walikuwa wamekusudia kukusanya bilioni 89, sasa wako zaidi ya bilioni 100. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kujenga hospitali kubwa tatu za bilioni 77 kwenye majimbo matatu ya wilaya ya Ilala. Kwa maana tutajenga Ukonga bilioni 7, Segerea bilioni 7 na Ilala bilioni 7. Hivi ninavyozungumza tayari bilioni 55 zimekwishahamishwa kutoka kwenye akaunti kuu ya halmashauri kwenda kwenye hospitali shikizi za vituo vya afya. Mpaka sasa ninavyozungumza, Dar es Salaam tuna zaidi ya vituo vya kutolea huduma za afya 700. Lakini kama ulivyokwisha ona kwa Dr. Kiwelu hapa anasema Bado tunahitaji kuwa na strength zaidi katika baadhi ya hospitali ambazo sasa zitakuwa kama hospitali kubwa za rufaa kabla tujafika huko Muhimbili. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo na share nanyi leo, na nanyi mtusaidie zaidi Watanzania wapate taarifa hizi ili tuweze kuchangiana na mwisho wa siku tuokoe maisha ya mama na mtoto, lakini tuokoe kizazi cha kesho na tulinde maendeleo ya baadaye.
Sawa. Sasa hapo hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijarejea kwako Dr. Kiwelu, umesema utaratibu ambao umeshauanza ni tayari pia kusambaza barua kwenda kwa wadau.
Naam.
Ndio.
Lakini inawezekana wadau wa barua wakawa ni wachache.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wengi wanaguswa, lakini pengine wanajiuliza tunaingia vipi kwenye kuchangia, kwa sababu kuna mtu mwingine anachangia kutokana na historia, background.
Ndio.
Pengine mke wake alipata huduma nzuri pale, shukrani yake hajawahi kuitoa.
Ndio. Very good.
Ni mtu tu wa kawaida tu kama ndugu yangu Shagile hapo au Kabwanga au Samsasari. Sasa anajiuliza kama hawa wamepewa barua, sisi wengine ambao tunayo kwetu ya moyoni ambayo tunataka tuitoe kabisa kama shukrani kwa sababu tuliwahi kupata huduma pale, hawa utaratibu wao wenyewe ukoje?
Ndio.
Sijui utalijibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au Dr. Kiwelu.
Wala kuna shida.
Dokta.
Utaratibu wake ni kwamba kwanza tuna hawa watu wachache ambao naweza nikasema hatujawafikia wengi kwa barua.
Ndio.
Na ndio maana tukasema sasa strategy mojawapo, kuna barua kama njia mojawapo ya kupeleka ujumbe. Mbili, kuna vyombo vya habari.
Okay.
Na leo ndio maana tuko CLOUDS kama strategy ya pili ya kupeleka ujumbe kwa Watanzania.
Sawa. Okay. Sawa.
Lakini namba tatu tukasema kwa siku ya kesho tuzindue tukiwa na vyombo vingi vya habari ambapo tutaeleza utaratibu utakaotumika sasa kwa yule mwenye chochote, ama kupitia akaunti maalum ambayo tutaitaja, lakini au kupitia utaratibu mwingineo kwa kesho, kwa kuwa ndio siku ya uzinduzi. Hizi taratibu zote tumepanga kwamba kesho ziweze kuelezwa kwa upana wake.
Kwa upana.
Na kesho CLOUDS TV pia imealikwa kuwa sehemu ya chombo cha habari ambacho kitatusaidia pia kupeleka taarifa kwa yule ambaye hajapata barua.
Sawa sawa, sahihi kabisa.
Labda kama dokta unaweza kuwa na machache ya kuongeza.
Kama unaweza kuongezea hapo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema yote kwa kina. Tayari tunazo namba, lipa namba ya Tigo na lipa namba ya Airtel ambazo zitatumika kuhakikisha kwamba tunakusanya fedha, kwa sababu ni fedha za umma zina utaratibu wake. Fedha zote hizi zinakwenda kwenye akaunti ya hazina ndogo iliyoko Dar es Salaam, ili kuhakikisha kwamba baada ya fedha kupatikana basi zinatumika kulingana na taratibu za matumizi ya fedha ya serikali. Kwa namba hizi tunazo, tutaweza kuwafikishia Watanzania wote wenye mapenzi mema. Kwa mwenye chochote anaruhusiwa kuchangia. Uwe nyumbani kwako, uwe ndani ya Amana, uwe nje ya Dar es Salaam, unaweza kutuma fedha yako kwa njia ya simu au kwenda kwenye benki yetu moja kwa moja ambayo iko kwenye hazina ndogo.
Okay, sawa. Pengine kwa sababu lengo liko wazi na lengo ni thabiti kabisa, ni lengo ambalo halina shaka. Japokuwa uzinduzi ni kesho, lakini si ajabu mtu akasema bana, kesho mimi nitakuwa niko busy busy kidogo.
Ndio.
Kutakuwa kuna pengine nafasi ya kutaja hizo namba kwa sasa hivi kwamba mtu aweze kabisa kuwa nazo, kwa sababu sioni kama kuna ubaya.
Namba zipo na nashukuru sana kwa swali hilo. Namba kwa mfano Airtel namba ni namba 136355588. Airtel namba 13635588.
Okay.
Na Tigo Pesa 18852100. Tigo Pesa 18852100.
Hizo zinasoma jina la nani?
Amana Hospital.
Okay, maana yake sasa katoka tena Juma Abdalla.
Hapana, zote.
Sawa. Sasa nafikiri kimsingi yameshajulikana malengo yetu makubwa. Nini ambacho pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaweza kukizungumza, lakini nilikuwa nafanya reference kwenye ile sensa ambayo ulikuwa unazungumza ya mwaka 2022.
Ndio.
Ukiangalia hawa watoto wanaozaliwa na watu ambao wanaingia Dar es Salaam.
Ndio.
Kila siku watu wanaingia Dar es Salaam, watoto wanazaliwa na vitu kama hivyo. Unafikiri hii hatua ya kujenga hizi hospitali tatu katika majimbo matatu ya wilaya Ilala katika sensa inayokuja kwamba huduma sawa zinapatikana, lakini je, zinawiana na wataalamu ambao tuko nao au ambao tutakuwa nao kwa kipindi hicho? Lakini kabla hujajibu, naona hapa kuna simu ya mkurugenzi mtendaji wa CLOUDSMEDIA Group, bosi wetu mkubwa Joseph Kusaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri kwa sababu amesikia ana kitu cha kuongea.
Nashukuru.
Mheshimiwa Jo, habari asubuhi.
Nakushukuru sana bana. Kwanza nikupongeze kwa initiative kubwa sana katika jiji letu na nchi nzima. Na kama unavyofahamu CLOUDS miaka yote imekuwa ikisupport initiative zozote ambazo zinalenga Jamii, ndio maana imeitwa The People Station. Kwa hiyo mimi nilisema na mimi nitoe mchango wangu wa kuzungumzia kwamba sisi kama taasisi tutaichukulia hii issue kama mtoto wetu sisi pia. Kwa hiyo uwe na nguvu kubwa sana ambayo sisi tutashiriki kwa kiasi kikubwa kuwahamasisha Watanzania na wana Dar es Salaam, kwa sababu hii kitu inawagusa wana Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwanza nikupongeze na nitajaribu kuangalia washiriki wetu wote wanaodili na media wanahusika na wengine najua na uhakika kwa sababu ya kitu kama hiki, wote tutaweza tukuweka nguvu zetu zote kwa pamoja ili tuweze kufanya kitu kikubwa cha kuweza kusupport hii kitu.
Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizo ni salamu pamoja na kauli kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Clouds.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mheshimiwa anasema shukrani sana. Amekupata uzuri, lakini sambamba na Dr.
Sawa basi.
Kiwelu pia.
Mimi nafikiri sasa sisi watu wengine timu ya nani technical team tutaendelea namna ya kujipanga na kuona tunaanza vipi na hizo kampeni sasa.
Naam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una neno kwa Mr. Joseph Kusaga?
Mimi kaka yangu Joseph Kusaga mara nyingi yote haya tumekuwa tukimshirikisha vizuri kabisa, na kwa hakika amekuwa ni kaka yetu mkubwa sana na ambaye alisema ninyi wadogo zangu wala msijali, CLOUDS TV ni nyumbani kwenu, na sisi tunaahidi kwamba kwa upendo mkubwa pia ambao wanatuonesha, tunaahidi kwamba na sisi tutaendelea kulinda maslahi mapana ya uwekezaji ambao wamekwisha ufanya katika nchi yetu.
Big Joe.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Sawa sawa. Una nyongeza labda pengine?
PJ, mimi nafikiria ni kwa sababu na uhakika timu zetu zikikaa vizuri, unajua unacheza na timu bingwa za dunia, kwa hiyo zikikaa vizuri zaidi najua kabisa matokeo yake yatakuwa matokeo makubwa sana, na mimi vile vile kiukweli nitashiriki kwa kiasi kikubwa sana mimi mwenyewe personally.
Sawa, tukushukuru Big Joe na asubuhi njema.
Asante sana.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa CLOUDS Media Group Joseph Kusaga, na alikuwa akifuatilia mazungumzo yangu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na Dr. Bryson Kiwelu. Na nafikiri hayo aliyozungumza ni moja kati ya ahadi ambazo hapana shaka atazitimiza. Huwa ni kawaida yake kutimiza.
Nashukuru sana.
Turejee kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye swali langu ambalo nilikuwa naliuliza kwamba kuangalia jinsi ongezeko la watu linavyokuwa katika jiji la Dar es Salaam, kila mtu ana dream kuja Dar es Salaam. Watoto nao wanazaliwa. Unapata picha gani kwenye hospitali hizo tatu ambazo Mheshimiwa Rais ameagiza zijengwe katika hayo majimbo matatu kutokana na mapato ya halmashauri kusapasi malengo?
Nashukuru sana. Kwanza nimeeleza kwa ufupi sana, lakini labda ningeeleza mfumo wa top down, kwa maana mfumo kutoka juu kwenda chini. Kiukweli ni kwamba kuna investment kubwa sana katika sekta afya inayoendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mkoa huu tunautamka tu neno kama mkoa, lakini kiukweli ni kwamba sijui ningeweza kuita kitu gani, yani labda ningeweza kusema ingekuwa niko Marekani ningesema labda ni jimbo, ni state.
State.
Uwekezaji unaofanyika Dar es Salaam haulengi kwamba unakuwa ni uwekezaji wa kimkoa, haulengi hivyo. Unalenga kwamba utakuwa ni uwekezaji wa kitaifa. Kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam ni senta kubwa ya kiuchumi, senta kubwa yenye population kubwa, senta kubwa ya mambo mengi sana. Na maana investment kubwa inafanyika hapa kuwakilisha pia kwamba hapa ndio pahala ambapo yoyote kwenye mkoa wowote anapaona kama ni kimbilio. Na ndio maana niliwahi kusema tusiruhusu kupachafua Dar es Salaam. Tukipachafua Dar es Salaam hatutakuwa na sehemu ya kukimbilia. Wenzetu kwa mfano kama Kongo, unaweza kusikia kuna vita, lakini huji kusikia mji wa Kinshasa umepigwa, huji kusikia mji wa Lubumbashi umepigwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndio miji ambayo watachafua kote, lakini pale watapalinda. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa unafanyika pale Ocean Road.
Ndio.
Kuna mashine kubwa zimeshanunuliwa pale zinaitwa PET CT scan, taasisi ya saratani.
Kwa taasisi ya saratani,
Lakini vile vile Mheshimiwa Rais akaagiza kwamba kabla wagonjwa hawajafika kwenye taasisi hii ya saratani ya Ocean Road, hebu tufanye zonification, tuangalie kwenye baadhi ya mikoa kwenye hospitali za rufaa kama Mbeya, pia tutengeneze excellence center kubwa za masuala hayo ili kuzuia pia baadhi ya wagonjwa wanaotoka mikoa kama ya Katavi, Rukwa, Songwe watibiwe kule, na huku nako kuwe ni kwa baadhi ya watu au mpaka pale utakapopewa rufaa kweli critical ili angalau uweze kutibiwa. Lakini pia ukija pale JKCI kuna uwekezaji mkubwa sana napo pale ambao unaendelea kufanyika, taasisi ya moyo.
taasisi ya moyo.
Na ukija Muhimbili na ukija na Moi kuna mambo makubwa sana pale ambayo yanaendelea kufanyika. Sasa uwekezaji ule ukiangalia siku chache zilizopita Kama mliwahi kunisikia, moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekushalihoji ni uholela wa majengo yaliyopo pale Muhimbili, na kwamba kuangalia uwezekano wa kuanza kurebuild, kwa maana kuanza ujenzi mpya wa karibu hospitali yote ili iweze kupendeza.
Ndio.
Na ukimuuliza waziri wetu wa afya anasema katika makisio ya awali kuijenga upya hospitali ile itahitaji si chini ya bilioni 500 plus, ndio hospitali inakuwa imejengwa vizuri zaidi. Sasa mawazo kama haya Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe amekushaanza kuyaona namna ambayo tunapaswa kufanya. Sasa kama zile zitakuwa ni hospitali za kitaifa na kimataifa zitakazovutia pia hata kwenye masuala ya medical tourism, kwa sababu Dar es Salaam pia lazima tuwe na utalii tiba, kama ambavyo kunakuwa kuna utalii tiba medical tourism hii ya kawaida, kunakuwa pia kuna medical anthropology ambayo ni ile uganga wa tiba asilia ambao pia umekuwa pia kivutio kikubwa sana.
Ndio. Yes, utalii wa ndio utalii tiba. Ndio.
Sasa tukasema hapana, kunapokuwa kuna initiatives hizo za kitaifa na kimataifa, hebu tuone initiatives sasa katika level ya mkoa ikoje. Mmekwishaambiwa mkoa wenu na watu zaidi ya milioni 5 kabla hawajafika kwenye level ya kitaifa kule juu. Nyinyi kama mkoa mmejizatiti vipi? Hebu mtazame Amana, mtazame Temeke, mtazame Ilala, na mtazame Mwananyamala, tazama tena vituo vingine vya hospitali, tazama. Tukasema okay, hebu sasa tuanze na sisi katika level ya mkoa, tuwe sasa na hospitali vibrant zenye nguvu katika level ya mkoa, lakini tukiamini watakaokuja kutibiwa sio tu wa mkoa huu wala sio watu wanaotoka tu hapa, watakuja pia na watu wengineo.
Yeah.
Kwa hiyo hospitali zile kule za Muhimbili zimekusha ji-elevate kuwa ni hospitali za kitaifa. Sisi hospitali zetu za Amana zinakuwa ni hospitali za rufaa za kimkoa, hasa ndio hizo ambazo tumezilenga, ili tukishaziboresha hizo hospitali basi kule rufaa za kitaifa zitabaki kuwa kwenye zile issues ambazo kweli ni critical. Uliniuliza swali kwamba je, hiyo population growth inaweza ikalinganaje sasa na haya maendeleo machache ambayo yanafanywa?
Yeah. Yes.
Huo ni mwanzo, tukiamini kwamba makuzi ya watu katika mji wa Dar es Salaam ni endelevu na yataendelea kukua sana. Ukienda pale hospitali ya Mbagala tu ambayo nimesema kwenye kile kituo cha afya, kwa siku moja watoto au wakina mama wanaojifungua pale ni zaidi ya 20. Yaani kwa maana kwa siku moja kuna watoto si chini ya 20 ambao wanazaliwa kila siku. Hiyo ni hospitali ndogo sana ya Mbagala. Kumbuka hatujaenda mitaa ya Bunju, hatujaenda mitaa ya Goba, hatujaenda mitaa ya Chanika, hatujaenda mitaa na kutajia maeneo ambayo yana population kubwa sana.
Yeah. Yes, yes.
Huko manake hali itakuwaje? Kwa maana kwa Dar es Salaam very likely kwa siku moja tukawa tuna watoto zaidi ya 300 ambao wanaweza kuwa wanazaliwa au zaidi ya 200. Sasa kama wanazaliwa zaidi ya 200, manake tunahitaji ulinzi kwa kuwa ndio vizazi vya kesho. Kwa hiyo hizo hospitali tatu ni jitihada za halmashauri moja tu inayoitwa Ilala. Sasa bado hatujaenda mipango ya Temeke, bado hatujaenda mipango ya Ubungo, bado hatujaenda mipango ya Kinondoni, Kigamboni.
Kinondoni, Kigamboni.
Maana yake ni kwamba kwa trendi hii na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lazima kuna hospitali kubwa nzuri na za kisasa zitakazoibuka, ama kuzibusti zilizopo ama kuanzisha zingine mpya kwa ajili ya kuaccommodate mahitaji ya Watanzania na hasa wana Dar es Salaam ambao hawatapata rufaa zile zingine za kitaifa kwenda tena maeneo mengine. Sambamba na hilo, sasa hivi kuna usomeshaji. Vyuo vikuu vya kitabibu vilivyoanzishwa ndani ya nchi yetu pia vimeendelea kuongezeka. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa hakitoi kabisa degree za medicine, lakini sasa wanatoa ma medicine, wanatoa mambo mengineyo. Ukienda pale Muhimbili, kwa maana chuo kikuu cha Muhimbili, ukienda kule Kampala University, ukienda Kairuki, ukienda tena baadhi ya vyuo vingine unakuta wanatoa. Ukienda KCMC, ukienda Bugando. Lakini leo tena utakuta kuna baadhi ya watu, taasisi binafsi wameendelea kujenga. Juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Rabinisia, anaitwa Dr.
Ndio.
Lema.
Dr. Lema.
Dr. Lema, ile hospitali yake ya Rabinisia pale mbele ana wagonjwa wengi. Sasa kule nyuma amejenga jengo kubwa sana, huge building kama ghorofa 7-8.
Kama ghorofa 7 8.
Lengo anataka kufanya kuwa chuo kitakachosaidia kupata wataalamu wa masuala ya afya. Lakini Mheshimiwa Rais pia ameshawatoa baadhi ya madaktari kwenda nje ya nchi kwenda kujifunza zaidi, kupata uzoefu wa kibingwa ambao wamewachukua kwenye hizo hospitali zetu za serikali, na wakirudi wanakuja kuboost tena jambo hilo. Kwa hiyo kwenye masuala ya usomeshaji kwa kweli imekuwa serikali inajiandaa vizuri, na ndio maana kwenye sekta kama hiyo ni kipaumbele kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoa mikopo kwa wanafunzi hawa, asikosekane hata mmoja Wote waweze kupata mikopo, na ndio maana Mheshimiwa Rais anazidi kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ili kuwafikia wengi ambao wako kwenye taaluma zenye tija kubwa kwa baadaye.
Safi sana. Mzee umetiririka sana. Kweli kweli wewe ni mwalimu. Hebu Dr. Kiwelu, hebu nikupe dakika moja tu kujazia kwenye hii kampeni kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu pale.
Naam. Asante.
Alafu nitarejea kwa Mheshimiwa Chalamila tuweze kumaliza kwa siku hii ya leo.
Mimi kwa niaba ya wanaamana wote, kwa kweli tunapenda kuwaomba Watanzania wote watuunge mkono katika juhudi zetu za kuboresha afya ya mama na mtoto na kuboresha miundombinu ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kama jinsi ambavyo amesema Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba serikali imeshafanya. Na unazungumzia swala la serikali, serikali ni mimi na wewe, na kila mmoja anavyokwenda kuchangia anaongeza umiliki kwenye sekta ya afya, anaongeza ownership na ana uwezo kuhoji.
Ownership.
Tunawashukuru kwamba Watanzania siku hizi wamekuwa wanahoji, na hawahoji tu, wanahoji pia na kutoa maoni kwamba hapa ingefanyika hivi ingekuwa jambo jema sana. Na kwa kutumia maoni ya wananchi wanaopokea huduma kwetu, ndio tumekuja na jambo hili kwamba tufanye fundraising. Kwa kuangalia tu kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema na muuliza swali kuhusiana na namna gani ambavyo takwimu zinasema. Kwa mfano kwa miaka 6, 2017 2023, watoto waliozaliwa Amana ni watoto 75,000 kwa kipindi cha miaka 6. Ukiangalia wilaya kama ya Korogwe mji au Kondoa, ile wilaya nzima ina watu 85,000. Kwa hiyo kwa miaka 6 watu wilaya nzima walizaliwa Amana.
Do.
Na kati ya hawa waliofariki ni 3%. 3% ukizungumzia kama 3% ni namba ndogo. Ile unapokuja kusema ile namba kamili ya 3% karibu watu 2700. Kwa hiyo ni zaidi ya vijiji kadhaa. Inamaanisha kwamba kama tusipowekeza changamoto inaweza kuwa kubwa. Kwa sababu mahitaji yanakuja na wanapokuja wengi kujifungua kwa wakati mmoja, nafasi ya kutokea changamoto inaongezeka.
Kubwa.
Ndio maana tunatamani miundombinu iweze kupanuliwa, kwa sababu wataalamu tunao na siku hizi bahati nzuri tunao mfumo wa kuajiri watu kwa mikataba ya kujitolea. Basi tukiweza kuwa na uwezo wa kuwa na majengo, fedha nyingi tutazielekeza katika kuajiri watumishi na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa pale ili huduma iweze kuboreka. Kwa hiyo tunaomba Watanzania watuunge mkono kwa chochote walichonacho. Nimesema Airtel namba ya kulipa, Tigo namba na account ya Treasury.
Yeah.
Kwa hiyo wakichangia hata kama ni shilingi 1000, lakini zikiwa nyingi zinaweza kufanya jambo kubwa sana.
Asante Dr. Kiwelu.
Asante.
Sawa, nafikiri muda sasa umefika. Alikuwa Dr. Bryson Kiwelu na sasa tukupe dakika moja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Unajua Dar es Salaam bwana haikosekani cha kuzungumza.
Ndio.
Vipi Dar es Salaam tuko shwari?
Dar es Salaam tuko shwari, lakini kwa kulinganisha na haya ambayo tumetoka kuongea, mimi niombe sana Watanzania na hasa wa Dar es Salaam, hebu tukumbuke wajibu wa kulipa kodi. Wajibu wa kulipa kodi uwe ni wajibu wetu sisi. Neno kodi sio jambo la hiari, ni mpango kabambe wa kujichangisha wenyewe na kuyafanya maendeleo ya nchi yetu. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Leo Mheshimiwa Rais anatamani kufanya mambo mengi. Leo mmeona kuna treni ya mwendo kasi inakuja hapa na inafanya kazi. Watu wanaweza kuona kama kicheko kicheko ni vitu ambavyo vinajijia tu. Leo tunaona masuala ya bwawa kubwa la umeme la Mwalimu. Leo tunaona mabarabara mwendo kasi, na hapa mmeniuliza mabarabara mwendo kasi yanatengenezwa. Hata kama Mheshimiwa Rais anaweza kuwa amekopa mahali popote pale anapoona yeye, lakini mkopo huo utarejeshwa kwa kutumia mapato na fedha za Watanzania. Naomba nitumie Clouds TV leo kwamba Watanzania, hebu tulipe kodi. Tukianza kuleta siasa katika mfumo wa kodi, nchi hii haitajengwa na sisi, bali itakuja kujengwa na wageni ambao watatunyonya na kutudhalilisha na kutuondoa kwenye ardhi yetu. Tuijenge nchi hii sisi wenyewe. Hospitali tusipojenga wenyewe, leo ukipata kibali cha kwamba unapaswa kwenda kutibiwa India, uwezo wa Tanzania wa kwenda India wako wangapi? Uwezo wa watu wa kawaida kwenda kutibiwa Dubai wako wangapi? Bado ni fedheha ambayo Mheshimiwa Rais hata hapendi kuiona watu tukiwa tunataka kwenda kutibiwa nje ya taifa letu. Je, taifa hilo lilianzaje mpaka lilipofikia leo? Hebu tuamue leo kwamba kodi ndio msingi wa maendeleo yetu wenyewe. Cha pili, sisi viongozi tuliopewa dhamana ya kuzilinda kodi hizo tuzitumie vizuri kutransform maisha ya wenzetu. Na ndio maana kwenye issue ya hospitali leo tunaomba hela kwa kutumia harambee, lakini pia Mheshimiwa Rais amekushafanya hayo ambayo yamekushafanyika kwa kutumia kodi hizo hizo za Watanzania. Kodi ndio msingi wa maendeleo katika kila sekta.
Kushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Basi tukushukuru mtazamaji na rafiki wa Clouds TV, hasa Clouds 360 kwa kufuatilia mazungumzo yangu mimi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini pia ndugu yetu Bryson, Dr. Bryson Kiwelu ambaye wanasema ni medical in charge. Sasa kwa Kiswahili mtu tunahitaji
Mganga mfawidhi.
Mganga mfawidhi.
mganga mfawidhi. Sawa sawa. Nafikiri ujumbe umefika na ni kwamba tu kesho ndio uzinduzi rasmi wa kampeni, na kwa haya ambayo amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Dr. Kiwelu, nafikiri umeweza kupata picha halisi. Ni lengo kubwa ni kuboresha sekta ya afya, lakini hasa katika hospitali ya Amana ambayo limekuwa ni kimbilio la watu wengi sana Dar es Salaam, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu mwaka 1954 huko sio ngapi, hata baada ya uhuru basi kumekuwa kuna matukio mengi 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 sana, lakini kimbilio kabla ya Muhimbili watu walikuwa wanakimbilia pale Amana.
Yes, exactly.
Kwa hiyo tuitazame kwa jicho la tatu hospitali ya Amana na tuweze kutoa chochote ambacho kitaguswa nacho ndani ya uwezo wetu, tuweze kuhakikisha kwamba haya ambayo yanazungumzwa katika ishu nzima ya yaliyopo na mapungufu yaweze kupata suluhisho. Hii ni Clouds 360, mimi ni PJ. Baada ya hapo tunakwenda katika benchi la ufundi na James Topatopa. Asante.